Lakini kwanza nimshukuru vile vile mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kutoa fedha za serikali za ndani bilioni 138 kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii ya njia nne katika jiji letu la Mbeya ambayo itajumuisha vile na Mbeya DC. Lakini tatu, nimshukuru Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia Ackson, mbunge wetu na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, kwa kufuatilia huu mradi, kwa kuwa karibu na rais. Kama ambavyo tunasema kila siku, Mheshimiwa Dr. Tulia ni mama wa connection. Kwa akafanya connection nzuri na Mheshimiwa Rais, rais akamuelewa, hatimaye akatoa rais hizo fedha bilioni 138 kwa ajili ya mradi huu mkubwa, mradi wa kimkakati. Sasa niwaombe ndugu zangu wa TANROADS ambao ndio wasimamizi wa mradi huu, kwa kweli mradi huu ni kiu kubwa ya wananchi. Naomba sana mradi huu uende kwa wakati, uanze kwa wakati, ili wananchi waone kwamba kazi inafanyika, lakini vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aone kwamba pesa ambazo amezitoa zinafanya kazi na kazi inaendelea. Lakini waombe wananchi, mradi unapokuja kuna madhara yanaweza katokea, kuna kuhama katika eneo la barabara, kuna kusogea nyuma, kwa sababu mradi hauwezi ukaja ukapita angani, unapita katika ardhi ambayo tuko sisi. Kwa hiyo niwaombeni sana wananchi wa jiji la Mbeya, nikiwa kama mstahiki meya wenu wa jiji la Mbeya, naongoza baraza la waheshimiwa madiwani, niwaombe wote ambao mko katika eneo la barabara basi kuanza kupisha. Sifike wakati kwanza tena kugombana, kusukumana, haipendezi. Tutoe heshima kwa Mheshimiwa Rais ambaye ametoa fedha hizi kwa ajili ya mradi huu, tumuoneshe upendo na heshima Rais kwamba tunaukubali mradi huu na tunaanza kuiachia maeneo ambayo yanatakiwa mita 22.5 mapema ili kazi ianze. Hawa jamaa sio tukaanza kuwasumbua, ikafika mahali kazi kakwama tu, pengine wananchi hawataki kuondoka katika eneo ambao wanatakiwa kupisha. Kwa hiyo niombe sana wananchi wa Mbeya tutoe ushirikiano mkubwa sana. Lakini katika ushirikiano huo vile vile tulinde fedha za mama. Hizi fedha ilikuwa zikafanye kazi nyingine, lakini Mheshimiwa Rais kwa kuipenda Mbeya, kumpenda Mheshimiwa mbunge wake, kuwapenda wananchi wa Mbeya, Mheshimiwa Rais kaona hizi fedha zije Mbeya. Kwa ndugu zangu wana Mbeya, niwaombe sana tuoneshe ushirikiano mkubwa. Ukiona mtu anauza diesel hao jamaa haraka sana watoa taarifa, kwa sababu hii diesel anauza ni ya kwetu sisi, fedha zetu za kodi hizi, fedha za ndani, na wewe ulichangia kwa namna moja au nyingine, ulitoa ushuru kwa namna moja au nyingine. Usikubali kuona fedha yako inaibiwa inakwenda nje ya mradi. Ujue kwamba mradi utafika mahali utakwama, kwa sababu vitu wanaibiwa, diesel waibiwe, matairi waibiwe, si jambo sahihi. Wananchi wa Mbeya tuwe mfano katika Tanzania kuonyesha kwamba tunamheshimu mama, tunaujali mradi huu wa kimkakati ili Mbeya yetu ipendeze, iwe kama majiji mengine.
Kwa jina naitwa Ali Richard Mlungu, ni mkazi wa Iwambi. Kwa niaba ya wananchi wa Iwambi, naomba nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka Mbeya, kwa sababu tumekuwa na changamoto kubwa sana Mbeya kwa sababu ya jamu ya barabara kwa muda mrefu, lakini kwa hili tumelipokea kwa mikono miwili. Pia nishukuru serikali ya mkoa na viongozi wake wote kwa kukubali na kwa kutuamini kutuweza kutushikia hili eneo kwa kuanzia, kwa sababu Iwambi ndio imekuwa tatizo kubwa sana la mkoa wetu. Kwa hiyo tunaamini tutafika mbali na viongozi wetu wa TANROADS, naamini wao ndio watu wanaoweza kutusaidia sana kusimamia. Tukaanza na Iwambi kwa sababu ajali nyingi zimekuwa huku, halafu baadaye wakaendelea na maeneo mengine.